Asante kwa kuwa utasema nami, asante kwa kuwa utaibadilisha ndoa yangu, asante kwa kuwa utageuza kila kilicho kiovu katika ndoa yangu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana, na kuhimidi Bwana na kushukuru, nalitukuza jina lako e Bwana. Asante kwa siku ya kwanza kabisa ya semina hii kwa ajili ya watoto wako e Bwana, semina ya ndoa. Nami Mungu ninakuja mbele zako, rehema na msamaha juu yako. Yamkini kuna roho ya majuto ambayo Bwana inatufanya tushindwe kukaa katika kusudi lako, katika agano lako. Tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba ufungue fahamu zetu, uelewa wetu Bwana, ili tukapate kuanza upya katika maisha haya ambayo Mungu wewe ndio mwanzilishi kabisa wa ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kila roho ya uadui tunaikataa kwa jina la Yesu. Fungua akili zetu, fungua fahamu zetu, tupe maarifa yako Bwana, maarifa yanayotoka kwako mwenyewe yatakayotuwezesha Mungu kusimama katika nyumba zetu na katika familia zetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mbona mwitiki? Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukae. Kuna baridi sana nini? Eh? Sisikii sauti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wengi ni vijana. Haleluya. Amen. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametupa tena leo kwa mwaka huu, siku nyingine kwa ajili ya semina yetu. Nakumbuka mwaka jana kuna mahali tuliachia, tulikuwa tunazungumza wajibu wa mwanamke kwa mwanamme, tukaacha wajibu wa mwanamme kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siamini kwamba mtakuwa mnakumbuka, lakini nitaanza hapo kwenye nafasi na wajibu wa mme kwa mke, lakini pia kwenye nafasi na wajibu wa mke kwa mme. Leo nitatembea kote kote, ikizungumza kwa upande huu, nitarudi kwa upande huu, ili tusije tukaachia njiani tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutatembea wote. Ukifahamu wajibu wako, nikifahamu wajibu wangu, mimi ni nani? Mimi ni mchungaji. Nina wajibu gani? Kulisha kondoo, kutunza kondoo, kuombea kondoo, kuombea kanisa. Nikijua wajibu wangu nitafanya kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufahamu wajibu wa kila mtu kwa nafasi yake pale ambapo Mungu amemweka ni jambo la muhimu sana na la msingi sana. Haleluya. Neno la Mungu lipo wazi wapendwa, liko wazi kabisa kuwa kila mtu amepewa majukumu yake tofauti na mwingine. Kila mtu amepewa majukumu tofauti na mwingine. Mwanamme kuna majukumu amepewa, mwanamke kuna majukumu amepewa. Iko mahali tunafika tunatumia ubinadamu tukitaka tuwe sawa, lakini no, Mungu ameweka kila mtu na jukumu lake kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni vizuri tukajua na baada ya kujua tukafuata. Haleluya. Ni vizuri tukajua na baada ya kujua tukafuata. Kuna kiti hapa mpendwa. Haleluya, itatusaidia sana. Kumbuka jambo hili. Si kila mwanamke ni kiongozi, lakini wapo wanawake viongozi. Lakini kila mwanamme ni kiongozi. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Kila mwanamme ni kiongozi, lakini si kila mwanamke ni kiongozi. Haleluya. Utanielewa tu. Soma na mimi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 11 mstari ule wa 3. Wakorinto wa kwanza 11:3. Wakorinto wa kwanza 11:3. Neno la Mungu linasema hivi: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamme ni Kristo. Kichwa cha kila, kuna neno kila, maana yake ni wanaume wote. Kichwa cha kila mwanamme ni Kristo, na kichwa cha mwanamke, hapo hamna kila mwanamke. Soma vizuri, anasema kichwa cha kila mwanamme ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamme. Mwanamme, na kichwa cha mwanamke ni mwanamme, na kichwa cha mwanamme ni Kristo.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kwa nini nimesema kila mwanamume ni kiongozi? Kristo ni kiongozi. Haleluya. Na huyu Kristo ambaye ni kiongozi amefananishwa na kichwa cha mwanamume, na anasema kila mwanamume, kila mwanamume. Kwa hiyo mwanamume haijalishi ana tabia gani, haijalishi ni mdhaifu kiasi gani, haijalishi wewe una nguvu kiasi gani, haijalishi wewe una elimu ya kumpita huyo mwanamume, haijalishi ni mjanja kuliko huyo mwanamume, bado kwa nafasi yake ni kiongozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Mwanamke ambaye ni kichwa cha mme wake anavalishwa uongozi kupitia mme wake, kwa sababu mwanamume ni kiongozi kupitia kichwa cha Kristo. Kwa wewe mwanamke unayekuwa kichwa cha mwanamume unaingia kwenye uongozi kupitia mwanamume. Haleluya. Kwa yule ambaye hashikamani na mme wake, yule ambaye hashikamani na mme wake akaingia ndani ya mme wake, anapofungamana kwenye lile agano la ndoa, akawa kitu kimoja, akawa mwili mmoja, akawa kichwa cha mme wake. Yule ndio ambaye hapa Biblia inasema kichwa cha mwanamke ni mwanamume, lakini hasemi kila mwanamke. Haleluya. Hasemi kila mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye hutaki kuwa kichwa cha mme wako, hutaki kujiingiza ndani ya mme wako, uwe kichwa cha mme wako ili akuambukize kuwa kiongozi. Ndio hapo ambapo unaona hii sentensi inatenga kwa upande wa wanawake. Haleluya. Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Na kichwa cha kila mwanamke, na kichwa cha mwanamke hamna kila. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume, hakuna kila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusipojua matatizo yanaanzia hapo. Wewe hujavalishwa kuwa kiongozi, maana bado hujawa kichwa cha mme wako. Yaani wewe mwanamke bado hujawa kichwa cha mme wako. Maana kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kichwa cha mwanamume ni Kristo. Kwa hiyo amefananishwa na yeye. Kwa hiyo wewe hata ulivyoolewa umetembea kivyako vyako na kujiongoza wewe mwenyewe unavyotaka. Yamkini kuna kitu kinakupa kiburi, alafu unataka usimame kwa nafasi ya kiongozi. Haitawezekana. Utafanikiwa tu kusimama kwenye nafasi ya kiongozi pale ambapo utaamua kuchukua wajibu wa Mungu kama alivyosema, kichwa cha mwanamke ni mwanamume, halafu ukaambatana mkashikamana, ukavaa ule uongozi wa mwanamume. Na ukishavaa uongozi wa mwanamume na wewe unaingia kwenye kichwa cha Kristo, unakuwa ni kiongozi aliyekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwani lazima tujitambue kwa nafasi. Tusipojitambua kwa nafasi tutateseka sana kwenye hizi ndoa. Tutaanza kulaumiana. Watu watatamani kuishi wenyewe, lakini sio kusudi la Mungu kuishi mwenyewe. Na ndio maana Mungu aliweka ndoa. Haleluya. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso ule mlango wa 5 mstari wa 23. Waefeso 5:23. Anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa na ni mwokozi wa mwili. Hapa anaonyesha kushuka. Pamoja na kwamba mwanamume ni kichwa cha Kristo, pamoja na kwamba mwanamume ni kichwa cha Kristo, bado kwa upande mwingine ukishaunganishwa na kuwa mwili mmoja na mke wako, bado kuna hali ya kunyenyekeana. Haleluya! Hii hali ya kunyenyekeana ndio inayegeuza hapa tena. Mume ni kichwa cha mkewe, mwanamume tena anageuzwa, anakuwa kichwa cha mkewe. Kwa nini? Kwa kuwa mmeshavaa Vaana, mmekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mkishavaana na kuwa kitu kimoja, mimi ninakuwa kichwa chako na wewe unakuwa kichwa changu. Kwa hiyo inakuja roho ya kunyenyekeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndiko ambako mnaweza mkafanya majukumu yenu kama Mungu anavyotaka na mkaweza kuvuka. Lakini msipovaana, mimi nivae kichwa cha mme wangu, mme wangu avae kichwa changu, tuwe kitu kimoja, hapo ni ngumu. Hatutaweza kunyenyekeana, hatutaweza kutembea pamoja, hatutaweza kujua nani anapaswa atangulie, nani aje nyuma. Matokeo yake yataanza mashindano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kusudi la Mungu la kumuomba mwanadamu mme na mwanadamu mke. Na ni kwa nini anasema kichwa cha kila mwanamme ni Kristo na kichwa cha mwanamke si kila mwanamke, kichwa cha mwanamke ni mwanamme. Lakini anakuja kwenye Waefeso anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Huyu mwanamme tena anarudi anakuwa kichwa cha mke. Ametoka kuwa kichwa cha Kristo, anakuja anakuwa kichwa cha mke. Kwa nini? Kwa kuwa wameshaungwana na kuingiliana kwenye ulimwengu wa roho, wakawa mwili mmoja. Hauwezi ukawa na viwiliwili viwili halafu ukawa na kiwiliwili kimoja halafu ukawa na vichwa viwili. Kwa hiyo mwisho wa siku kichwa ni kimoja, kiwiliwili ni kimoja, mwili ni mmoja katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndiko ambako mwili mmoja unatokea. Kwa hiyo lazima pawepo na ile hali ya kufahamu mimi ni nani, Mungu ameniweka kwa kusudi gani, ili nifanye nini kwa mwenzangu, ili kuweza kutembea katika hali ambayo Mungu anaipenda. Tuangalie kwanza jukumu la mme kwa mke. Tuangalia moja tu ili tuende kwa upande wa pili, maana muda wetu tukienda mawili tutaishia upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie angalau jukumu hili, japo yako mengi. Kesho tutaangalia lingine, siku ile tutaangalia lingine, mengine atakuwa benki. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa akiba. Haleluya. Anasema jukumu la kwanza la mme kwa mke na kwa familia. Jukumu la kwanza la mme kwa mke na kwa familia. Sasa unatakiwa ujichunguze kama wewe kweli unafanya hilo jukumu. Moja, kumpa mke wake na familia yake raha. Hiyo tu. Kumpa mke wake na familia yake raha. Sema raha. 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 Kumpa raha. Yaani mwanamke akiwa pale kwako awe na raha. Familia yako iwe na raha. Mwanamke aenjoy kuwa nyumbani, afurahie uwepo wa pale nyumbani, afurahie kuwa na wewe, atambe kwamba huyu ni mme wangu, afurahi kuwa na raha wakati wote. Oh, jukumu la mwanamume sio kumpa mwanamke stress, no, ni kumpa raha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumpa nini? Ni kumpa raha. Na nikisema raha ina mapana mengi. Soma na mimi kitabu cha Ruthi, Ruthi 1:9a. Kitabu cha Ruthi 1:9a. Kitabu cha Ruthi 1:9a. Kitabu ambapo watu hawasomi sana, unaweza ukatafuta mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe, nyumbani kwa mumewe, sio nyumbani kwa wazazi, no. Sio kuona raha nyumbani kwa wazazi, hapana. Sio kuona raha ukiwa kazini na ofisini, hapana. Sio kuona raha ukiwa na marafiki, hapana. Nyumbani kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uone raha nyumbani kwa mume wako. Kuna watu hapa akiwa nyumbani hawana amani, hawana tabasamu, lakini wakiwa mtaani wanatabasamu, wakiwa mtaani wana raha, wakiwa mtaani wanafurahi. Hilo sio kusudi la Mungu. Anasema uone raha nyumbani kwa mmeo.
Haleluya. Sasa ili nione raha kwako, ili mwanamke aweze kuona raha kwako, ni lazima umpe raha. Haleluya. Ni lazima ufanyeje? Umpe. Wanaume mnanisikia? Ni lazima umpe raha. Lazima wewe sababu ya kuleta raha, uwe sababu ya kugusa moyo wake awe na raha. He? Raha inaletwa na mtu mwenyewe. Ni lazima ujue kabisa ni namna gani ambavyo naweza kumpa mke wangu raha. The way ninavyo act, si ndio? Ninavyozungumza naye. Wanawake wengi wanavutwa kwa maneno, maneno matamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maneno matamu, lakini ukifika ukiongea naye kama uko jeshini, hawezi kupata raha. Hata kama amekosea, anavutwa na maneno matamu. Na ndio maana akizungumziwa maneno matamu anaanza kula kucha. Yeye sio mtoto, lakini anaanza kuweka vidole mdomoni. Maneno matamu anaanza kuvunja vijiti, anaanza kutoa udongo chini. Maneno matamu, maneno matamu yanamvuta kupata raha. Kwa hiyo mpe mke wako raha, asikie raha nyumbani. Ameambia apate raha nyumbani kwa mmewe, sio kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, mke wako anapata raha nyumbani kwako? Kama una uhakika anapata raha pale nyumbani akiwepo, anaona ni Ulaya ndogo, nyosha kidole. Unaambia umpe raha, hujua anataka nini, hujua ana hisia gani kwako, hujua anafurahishwa na kitu gani, kipi ambacho ukimfanyia kinamfurahisha moyo wake, kipi ambacho ukigusa kinagusa moyo wake. Watu wengine hawawezi kuwapa wake zao raha tu kwa sababu wanatamani wake zao wawatumikie, wake zao watumikie familia zao, lakini hawajali upande wa familia ya pili. Hiyo tu raha ya mwanamke inaondoka. Wewe ujue ukishaoa baba, una baba wawili, una mama wawili. Unachotakiwa kufanya wakati wote, mwambie mama, wale wazazi wangu ni wako au wakwako ni wangu. Mpe raha, tunza, mpeleke, salimia, rudi, wavishe, alafu uone. Alafu kama ana kazi, akiacha kufanya hivyo kule kwa wale wa kwako, kaa naye chini, mwambie mama, mbona wazazi umewatupa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atafanya kazi. Hata kama hana hela atakushauri twende kwa wazazi wale wa kwako. Haleluya. Lakini atakuwa na raha moyoni. Atakuwa na raha. Inawezekana kweli siku hiyo amepitiwa, amezidisha chumvi, lakini anatakiwa apate raha akiwa kwako. Sasa sio wakati wa kumtukana, kumwambia mwanamke gani, mapishi gani haya, bora nikale mtaani, maana hata wale wa mtaani wanapika vizuri kuliko wewe. No, ni wakati wa kumwambia kwa kuwa nakupenda baby, hiki chakula kimezidi chumvi kidogo, lakini hii chumvi haizidi moyo wako kwangu, naomba tule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amwambia apate raha kwa mmewe, sio sehemu nyingine. Apate raha kwa mmewe, apate raha kwa nani jamani? Apate raha kwa mmewe. Ametoka amechoka huko alikotoka, amekutana na marafiki zake, ameumia kule kazini, wamemwekea na vikao vya fitina. Anakuja tena, anafika nyumbani, anakutana na mwanamume, anasema ngoja huyu mwanamke aje hapa, nyumba chafu hivi. Yaani akija akifika mlangoni kibao. No, msubiri kwa upendo, mwambie mama, mbona leo hujafanya usafi? Basi nikusaidie. Halafu mnainama wote mnafanya. Apate raha kwa mmewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili ni jukumu la kwanza kwa mwanamume kwa mke wake, apate raha na familia yake ipate raha. Ili familia ipate raha na mke wako apate raha, ni lazima akuone unawajibika kwa watoto, unatoka unafuatilia matokeo ya watoto shuleni, Unatoka unakaa na watoto unawafundisha, unatoka unakaa na watoto unawaambia, oh, ninatamani uwe kama mama yenu, maana mama yenu ni mfano wa kuigwa. Umsifie. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta raha ya kumpa mke wako. Anapenda nini? Anapenda nini? Mwingine anapenda mwanamume mnene, wewe hutaki kunenepa, ndio kufanya mazoezi. Pe anachotaka. Haleluya. Mwingine anapenda portable. Hajikwambia fanya mazoezi, hutaki, tumbo huku. Yeye hataki. No, mpe raha. Mpe raha. Kwa maana vyote hivyo vinawezekana. Mafuta yanakatika, mafuta yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaangalia kipi kinampa mwenzangu raha, halafu unakifanya. Anapenda aone tabasamu lako muda wote umenuna. Ukimwambia hivi mume wako ana meno meupe au aliyobadilika kidogo, anaweza kukwambia hata sijawahi kuona meno yake. Lakini kule mtaani mwanamume anacheka. Akimpigia simu kwa bahati mbaya akapokea, anasikia anacheka kule. Akija nyumbani, jamani, raha, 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 raha. Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa mpe raha mkeo, upe raha familia yako. Ehe, soma na mimi Ruti tena 3:1. Ruti 3:1. Anasema kisha Naomi anamwambia mkewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Yaani anatafuta namna ya kumtafutia raha. Kwa hiyo unatakiwa umtafutie mkeo raha. Unatafuta kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote. Namna yoyote ili apate nini? Raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna yoyote apate nini? Raha. Ukitamani akueleze hisia zake, nini ambacho ukimfanyia atapata raha, atakwambia, atakwambia, atakueleza, lakini umuulize kwa upendo, ukiwa na tabasamu, ukiwa na furaha. Mwingine anapenda tu, anafurahia tu ukienda mbeba ua la waridi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hobi ya mtu. Yaani anafurahi tu. Yaani ua tu, hata ua ni hela. Aya. Yaani ni tu aone kwamba ulikokuwa ulikuwa unamwazia kweli. Kwa hiyo ninaenda ili nipokelewe. Na akikupokea unamwambia ninasikia ndani ya moyo wangu msisimko, kwa kuwa we ni waridi wa moyo wangu. Alafu unamkumbatia. Anapata raha. Haleluya. Anapata raha. Sasa usipompa raha utafurahije? Utafurahije? Mkienda mkikutana hata huko, naambia njoo wewe, wewe hujui kwamba mimi leo nakuhitaji. Hapana. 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 Wala hiyo haipangwaji. Ukipara sasa zile tunda wala waridi unajikuta tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Anasema kisha Naomi akamwambia mkwewe. Mkwewe ni kama mwale au ni mwanamume alioa kwao. Mkwe anamwambia mkwewe. Anamwambia huyo mkwewe wake kwamba je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Akimtafutia yule mkwewe raha, ataipeleka kwa mtoto wake, halafu atapata mema. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Kumbuka, mwanamke anayepewa raha hawezi kuondoka nyumbani kwako akakuachia watoto. Nini kitamuondoa na anayo raha? Hawezi. Hawezi kabisa. Ukimwona mwanamke anakimbia nyumba, kuna tatizo, kuna sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka afike mahali pa kukimbia? Hapana, hawezi kukuacha mpweke. Utamwachaje mpweke mtu anayekupa raha? Hey. Yaani hiyo raha utaitoa wapi kwanza? Kama yeye anakupa raha utamwachaje? Kwa wanaume ukiona mnaachwa, mnapigwa mateke, mnasukumwa huko ndani, mnajibiwa vibaya, hamjatoa raha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, raha haijaonekana ya ndani, raha haijaonekana, gusa uone. Hakikuona meno yote nje 32. Kama ameona mfalme, kwa nini unampa raha? Bwana Yesu asifiwe. Unampa nini? Sio kwamba unampa raha kwa kumwambia mke wangu nakupenda. Unajua nakupenda lakini nakuja. Unaenda kuongelea kule nyuma ya nyumba simu, halo. Halafu yeye anashangaa, hivi kwa nini simu za huyu mtu ni kule nyuma tu? Kwa nini?
Au zina password ya kutosha.
Kwa nini ni kule nyuma tu? Alafu saa hiyo ukirudi mzee ni mkali. Ni mkali. Mpe raha. Hilo ni jukumu la mme kwa mwanamke. Anasema mwanamke na atapata raha kwa mumewe, sio sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio sehemu nyingine. Wewe unataka mke wako akapewe raha wapi? Kwa wazazi wake? Kwa marafiki? Ndio maana mnaibiwa. Siku hizi wanawake wanaibiwa. Rafiki anampa raha. Na unakuja naye pale, mnakaa naye hapa, anapikia, anamtambulisha mila. Asante rafiki yako, sijui nini nini, hapo hapo akipita hivi. Macho mazuri. Hapana. Shemeji bye. Kashaingiza kichwani. Ah, mbona mimi sijawahi kuambiwa na mume wangu? Mpe mkeo raha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi. Mungu wangu, muda utanitosha kweli. Taenda kwa wanawake kweli. Zaburi ya 132:14. Zaburi ya 132 mstari wa 14. Zaburi ya 132 mstari wa 14. Zaburi ya 132 mstari wa 14 anasema hivi: hapo ndipo mahali pangu paraha milele. Hey. Hapo ndipo mahali pangu paraha milele, nitakaa kwa maana nimepatamani. Nitakaa kwa maana nimepatamani. Kwa hiyo ukifanya pale nyumbani kwako kuwa mahali paraha milele kwa mke wako, atakaa, atatulia, atafanya unayotaka, atakubembeleza, atakupetapeta, atakosekeleza. Kwa nini? Kwa sababu amepata amani kwa raha anayopata. Haleluya. Hey! Nitakaa milele kwa kuwa nimepata amani, kwa kuwa kuna raha inapatikana hapo, iko raha. Kwa nitatulia, nitakaa milele, nitapafanya pangu ili niweze kupata raha, ili niweze kupokea raha, kwa sababu nimepata amani. Kwa nini napata amani? Kwa sababu kuna raha. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza kwa mwanamume kuhakikisha mke wake anapata raha, familia yake inapata raha, watoto wake wanapata raha. Sio watoto wanakuwa mbali. Ukikusanya watoto kama wapi mlivyokaa, mkauliza watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe, amen. Kati ya baba na mama nani afya kufa? Baba. Kwa nini? Kwa sababu wanaona yale machungu ambayo mama anayapata kutoka kwa baba, kwa sababu wanaona mama ndiye aliyoko karibu nao. Shuleni unakuta akina mama wanakimbizana watoto, sokoni akina mama wanakimbizana watoto, barabarani akina mama wanakimbizana. Hata kama umetoa hela baba, alafu kaacha mbali, mama akahangaika, mtoto anajua hela ni ya mama, mama ndio kalipa school fees, mama ndio kanunua nguo, mama ndio kaleta chakula, mama ndio kafanya kila kitu. Hata kama umetoa hela mama akaenda sokoni, ukatoa hela akamfuata shuleni, baba jitoe, fuatilia mwanao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila maneno yapungue.
Ushakaa karibu, mwambie baba na mama, nani anasema hata mmoja, kwa sababu anaona wote wako naye. Eh? Haleluya. Muda wetu unakimbia, inabidi nirudi kwenye saa 2:30 ndio tunaenda. Ngoja nirudi upande wa wanawake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nazungumza neno jambo moja tu la mwanamke kwa leo, maana muda wetu ni sio rafiki sana. Tupate muda wa kutoa. Leo mtoe sadaka ya semina. Amtoaji tena huku siku hizi. Tutauliza huo utaratibu ili tupate huo muda, maana siku zile tulitolea huku labda mmeshatoa huku. Alafu tupate muda wa kuomba kidogo. Sio rahisi kama tunavyoongea. Mwanamume kutoka hapa akabadilike, akafanye practical. Mwanamke kutoka hapa akabadilike, akafanye practical, automatically haipo. Lakini ukimshirikisha Mungu inatokea kutoka ndani. Mungu anamchonga mtu, Mungu anambadilisha mtu, Mungu anamgeuza mtu. Huna sababu ya kuwaza mwingine, huna sababu ya kusema nimechoka. Yuko Mungu ambaye hachoki, anaweza kuchonga na kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yupo. Kwa hiyo tunatakiwa tupate muda kidogo wa kuomba. Lakini naona nikisema tuombe watu hawatoi sauti. Unamwogopa nani? Mtu anayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea mbele ya babangu aliye mbinguni. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ni silaha. Maombi ni kila kitu. Jambo la kwanza, wajibu wa mke kwa mme na familia. Wajibu wa mke kwa mme na familia. Mwanamke ni mlinzi wa mme na familia yake. Haleluya. Mwanamke ni mlinzi wa mme na familia yake. Soma na mimi neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia. Yeremia. Na mtaniambia kama kweli nyinyi ni walinzi. Yeremia, maana utamlaumu mwanamume ametegwa na adui, mlinzi hayupo. Hayuko lindoni, hayupo. Utamlaumu nini sasa? Kumeibiwa, haupo, haulindi. Eh? Anasema Yeremia 31:22. Yeremia 31:22 anasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamme. Yaani pamoja na kwamba huyu mwanamme ni kiongozi, pamoja na kwamba ni kichwa cha Kristo, bado mwanamke umewekewa jambo kubwa sana. Wewe ndio utakayekuwa mlinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utakayekuwa mlinzi wake. Wewe ndio utakayekuwa mlinzi wake. Angalia umuujiza wa Mungu. Huu muujiza wa Mungu ya kwamba mwanamume atakupa raha sawa, lakini katikati ya hiyo raha atakayemlinda huyu mwanamume ili asiende kutoa hiyo raha kwingine ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa mlinzi huwa halali anapokuwa lindoni, mlinzi halali. Wanawake mnanisikia? Mlinzi halali, mlinzi hachoki, mlinzi haachi lindo, mlinzi haachi kulinda na haachi lindo, mlinzi hawi legelege, mlinzi ni imara, mlinzi hakimbii lindo kwa sababu amekuwa na wezi wanamzunguka kila wakati. No, hakimbii lindo, hakimbii lindo. Mlinzi haachi bunduki au silaha ya aina yoyote, hata kama ni panga, ni nini, ni rungu. Mlinzi haachi silaha, haachi silaha. Mlinzi anajua wakati wote nitakiwa niwe tayari kwa attack, kwa sababu adui ananitafuta wakati wote, anajua, anafahamu, anajua mimi ni mlinzi. Mlinzi anajua ni kwa nini nimewekwa hapa kuwa mlinzi. Nimewekwa kuwa mlinzi kwa sababu kuna kitu cha kulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua umeambiwa wewe utamlinda mmeo, utamlinda mwanamume, ujua kuna kitu kiko kwa huyo mwanamume unachotakiwa ukilinde. Kinawindwa na adui, kinawindwa na shetani, kinawindwa.
Kwa wakati mwingine unaweza ukaacha lindo, ukasema ukamlaumu mwanamme kwamba huyu mwanamme hanipi hela, anapeleka kwa wahuni wake tu. Wewe ni mlinzi, ulikuwa wapi mpaka hela ikaenda kwa muhuni? Ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ulikuwa wapi mpaka mlinzi ukapigwa? Katika ulimwengu wa roho, mwanamke ndiye mwenye funguo za kulinda, za kumlinda mme wake na familia yake. Mwanamke ndio mwenye funguo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wengine wanafikiri kumlinda mwanamme ni kufuatilia simu zake zinazopigwa, ni kufuatilia meseji zake. Hata akiweka password 20 haijalishi, weka password ya Yesu. Piga magoti, omba, piga magoti, nyenyekea, piga magoti. Mungu atafuta password zote, na siku moja atakuwa anakuambia nishikie simu mke wangu, sina haja leo ni nzito. Anakuachia asubuhi mpaka jioni, anakuja anasema, oh, ni wangapi wamepiga? Kwa nini? Mlinzi yuko lindoni. Bwana Yesu asifiwe. Kalindoni.
Amina.
Kalindoni. Mlinzi alili. Eti mlinzi analia, yaani mimi wezi wananichungulia chungulia. Wezi wananichungulia. Lini mlinzi akalia? Wezi wanakuchungulia unalia. Unalia na wewe ni mlinzi. Umewekwa kuwa mlinzi, halafu unalia eti naibiwa, wakati umeambiwa ulinde, wakati wewe una silaha ya kulinda. Mlinzi aachi silaha, silaha ni neno la Mungu. Mlinzi aachi lindo, lindo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. Hiyo ni wajibu wa mwanamke kwa mwanamume. Lazima ulinde familia yako, lazima umlinde mme wako. Hiyo Mungu ameiweka makusudi kabisa, akijua wanaweza wakapita mahali pagumu, lakini anaweza kuwatoa hapo ni wewe mlinzi ambaye amekuumbia ulinzi ndani yako. Sasa wanawake tumeacha kulinda, tumeacha kulinda, tumeacha lindo wazi, tunakaa pembeni, tunaanza kuchungulia wale wezi wameingia, wale wameingia, wale tayari anavunja, tayari anaiba, halafu unalia ameshanibia. No. Haleluya wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile furaha ije, ile furaha iungane na wewe. Linda, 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 usiachie mwanya. Haleluya. Haleluya. Sasa watu wanaachia mwanya, anasema ah, kwanza shamchoka. Unatoka lindo, mshahara utapata wapi? Utapata wapi chakula cha kutunza familia wakati umeacha lindo? Halo. Mshahara ni huo upendo unaotaka, hiyo raha unaotaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu, kila kitu, kila kitu hakiji kirahisi, hakiji kirahisi. Ukiona mtu anasema huyu kamlisha limbwata, habanduki asogei, mwanamume ambiliki asogei, hashikiki hata ungemtega kwa nini? Yuko mlinzi aliyesimama, yuko mlinzi aliyekaa vizuri kwenye lindo lake. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwa lindo kwenye familia yako. Mwanamke hapaswi kulala, mwanamke anapaswa kuwa mvumilivu. Mlinzi achoki, akati tamaa. Mlinzi anapambana na adui mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Mwangalie Hana. Hana alikutana na wakati mgumu sana, lakini alipambana na Mungu. Alipambana na Mungu. Akaambiwa toka, umelewa na mvinyo. Akasema sijalewa na mvinyo, bali nafsi yangu inamwadhimisha Bwana. Oh, wewe ilopito unaloliona ni la shida mpaka unataka kuharibu ndoa yako. Unamsemesha mume wako kwa maneno mabaya, unamsemesha kwa maneno ya ukatili, unamdhalilisha mume wako. Bado hujamimina moyo kwa Bwana, ukaacha kuona Mungu amemgeuza, ukaacha kumuona Mungu amemrudisha, ukaacha kuona Mungu hajamtendea miujiza. Hapana, kaa kwenye lindo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa utamlinda mwanamume. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye lindo umlinde.
Kuna mambo fulani unatakiwa uyafanye katikati ya ulinzi wako wewe kama mwanamke, kwa maana mlinzi ana target, ana target zake pale getini. Anaweza akafunga tu mnyororo ili likishikwa lipige kelele keche keche. Ana target zake anazoziweka. Mwingine anaweza akaweka alama zake hata kama amesinzia, lakini huyu ikitokea tu anashtuka, si ndio? Ana target zake. Kwa hiyo na wewe mlinzi uliowekwa kiroho unatakiwa uwe na target zako. Target ya kwanza, jambo la kwanza litakalo kusaidia kusimama kwenye ulinzi wako, jambo la kwanza litakalo kusaidia kusimama kwenye ulinzi wako, jambo la kwanza, zidisha upendo kila siku. Fanya zoezi la kumpenda tena mme wako. Zidisha upendo na kila siku fanya zoezi la kumpenda zaidi na zaidi mme wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo uliokuwa nao leo usio wa kesho. Yaani kama leo ilikuwa upendo wako unaishia kukaa sebuleni na kula naye chakula, kesho upendo uongezeke, iwe ni kumlisha. Kesho kutwa upendo uongezeke, iwe ni kumwogesha. Siku inayofuata upendo uongezeke. Kila siku unafanya zoezi la kumpenda. Kila siku zoezi linaongezeka. Kila siku zoezi linaongezeka. Amekuja amekukwaza mpaka hasira ikafika hapa, halafu unageuka nyuma unasema mimi ni mlinzi eti. Unaambia mume wangu sijakasirika, najua huo ni upendo, teke la kuku alimuhimu mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Zidisha upendo kila siku. Tafuta namna ya upendo wako kuongezeka badala ya kuchuja. Upendo wa wanawake wengi unachuja. Upendo haupaswi kuchuja. Upendo unapaswa kuongezeka kibaba. Unapaswa kuongezeka kila siku, kuwe na mbinu mpya ya kuonyesha upendo. Hata kanisani watu wanatafuta mbinu mpya ya kupandisha mapato. Leo atasema tunaombea vijana, toa sadaka. Kesho tunafanya hivi, toa sadaka. Kesho kutwa hiki, toa sadaka. Ukija kujumlisha usharika unatembea. Tafuta mbinu ya kumlinda mume wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema jambo la kwanza ambalo litakusaidia, zidisha upendo kila siku. Fanya zoezi la kuongeza upendo. Soma nami kitabu cha Tito. Kitabu cha Tito. Tito mlango wa pili. Tito mlango wa pili mstari wa 3 hadi wa 4. Tito 2:3 hadi 4. Tito 2:3 hadi 4. Tito 2:3 hadi 4. Anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Wawatie wanawake vijana akili. Kwa hiyo mwanamke ambaye hampendi mume wake hana akili, na ndio maana anatakiwa asaidiwe na mwanamke mwenye akili ili apate akili ya kumpenda mume wake. Haleluya. Yaani kama wewe umpendi mume wako, halafu unajidai ni mjanja, huko barabarani unajidai ni mjanja, unajiona kwamba wewe una akili, hauna akili. Biblia inasema wazi, anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Sasa unakuta wewe mwenyewe umeshafika miaka 44, yani ndio unategemewa umsaidie yule binti wa miaka 19 anayeolewa awe na akili ya kumpenda mume wake, lakini wewe ndio wa kwanza kumsema mume wako vibaya, kumsengenya mume wako, kumteta na marafiki zako, kumuona si kitu si chochote, kumuona hafai, kumdharau. Wewe ndio wa kwanza kutokuonyesha upendo. Yeye utamfundishaje? Haleluya. Haleluya. Amen.
Ukiona mtu mzima, hata kama ni mzazi wako, sijakwambia mdharau mzazi wako, lakini ukiona anakufundisha kumdharau mume wako, mwambie Biblia inasema wanawake wazee wafundishe wanawake vijana ili wapate akili ya kuwapenda waume zao. Kwa hiyo mama, mimi ninategemea utanipa akili ya kumpenda mume wangu, hata kama nimekuletea shida, hata kama nimekuletea malalamiko kati yangu na wewe mume, usinishauri kwenda kumchukia zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Kwa hiyo kama umpendi mume wako ujue kuna shida. Lakini ili ufanikiwe kuongeza upendo na kuongeza upendo, kuna vitu vimetajwa hapa. Wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo, wawe watakatifu. Watakatifu. Mwanamke anayeweza kuilinda nyumba yake, kuilinda nyumba yake lazima awe mtakatifu. Lazima awe asiyependa dhambi, awe anayehurumia nafsi ya mume wake. Kuna watu hapa wahurumia waume zao. Mwanamume anaweza akakuhitaji mpaka akalia, halafu unamwangalia unamkejeli. Ni wangapi akiona tu mume wake anamhitaji anamwambia karibu mume wangu na kusikia? Ni wajibu wake kupata anachotaka kwako, kwa sababu ndio maana Mungu amekuweka pale. Kwa hiyo wewe unatakiwa umridhishe pia. Kwa hiyo sio wakati wa kumtesa, sio wakati wa kumuumiza, ni wakati wa kumuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kumuonyesha upendo. Eti anasema kama mimi sijisikii. Kwa hiyo aende wapi? Unatakiwa ulazimishe ujisikie ili kuweza kumlinda adui asije akamkamata kwenye kona. Ukiachia nafasi, lindo linakaa wazi. Lindo likikaa wazi, baba ataibiwa. Akiibiwa utaanza kunungunika. Aliyesababisha aibiwe ni wewe. Umeacha lindo wazi, hujazidisha upendo, hujamsogelea, hujampa anachohitaji. Wewe ni mlinzi, linda wa kwako, atasogea kulendewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima ujifunze kulinda. Jambo la pili litakalo kusaidia kusimama kwenye ulinzi wako. Jambo la pili litakalo kusaidia kusimama kwenye ulinzi wako, mazoezi ya kuomba. Kila siku fanya mazoezi ya kuomba. Hata kama hujui kuomba, fanya zoezi la kuomba. Wewe omba tu, hata kama hujui unachoomba. Wewe omba tu. Fanya uwe muombaji. Katikati ya kuomba utamwona Mungu anajidhihirisha. Mimi nilikwambia siku moja hapa. Nilikwambia mimi niliolewa nikiwa mdogo sana. Niliolewa nikiwa mdogo sana, chini ya miaka 20, chini ya miaka hiyo ambayo ilitakiwa serikali. Na niliwahi kuolewa kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo. Lakini mume wangu alivyonioa mimi, alikuwa anafanya kazi porini. Alipokuwa anafanya kazi porini, sikuwa na ujanja, anakaa miezi 6 anakuja siku 10. Lakini mimi nilichokuwa nakifanya, nilikuwa napiga magoti kama Daniel, asubuhi, mchana na jioni. Sikuwa naomba maneno yoyote mengi. Nilikuwa nasema maneno machache sana. Mungu, najua unaweza. Naomba umgeuze mume wangu. Akipita katikati ya wanawake wanaomtamani, ageuke, ageuke, huyo mwanamke ageuke. Huyo mwanamke ageuke, mume wangu aone ndevu na suruali ya mwanamume mwenzake. Akimuona kuwa ni mwanamke, aone ni mwanamume mwenzake yuko mbele yake. Ili nini? Ili apate kukaa katika utakatifu, na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fanya zoezi la kuomba. Fanya zoezi la kuomba. Fanya zoezi la kuomba. Fanya zoezi la kuomba. Fanya zoezi. Wewe ukiamka omba tu. Ukikaa omba tu. Unajua Mungu aliniambia mimi ni mlinzi. Mimi ni mlinzi, omba tu. Omba kinachokuja kwenye moyo wako. Omba, hata chukua na kofuli tu, hata kama ni kwenye ulimwengu wa roho, funga flies. Wewe omba tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Na Mungu anafanya ya kwake kule. Anaendelea kufungia kule. Anaendelea kufunga kule. Kwa hiyo wala hatasogea. Akitaka kusogea anashangaa flies imefungwa. Anasema naenda kwa mke wangu. Kwa hiyo Mungu anafanya. Haleluya. Hiyo ni Mlinzi katika ndoa yako. Maombi, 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 maombi. Mungu anachoangalia, unaomba kwa nia, unaamini. Angalia unaomba unaombaje, yaani kwa sababu yeye anasema mwenyewe sisi hatujui kuomba itupasavyo, bali yuko Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu, anaomba kwa kuugulia ndani yetu. Kwa hiyo wakati unatamka, Roho anaugua. Wakati unatamka, Roho anaugua. Wakati unatamka, Roho anaugua. Oh, anafunga kule milango, haitaingeleka, hataonekana, hatabaki kuwa wakwako, maana ni wakwako Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, hilo ni jambo la pili ambalo litakusaidia kuwa mlinzi mwema katika ndoa yako. Kuwa mlinzi mwema katika ndoa yako, maombi. Soma nami kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka mlango wa 22 mstari ule wa 40. Luka 22:40. Luka 22:40. Neno la Mungu linasema hivi: alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa hiyo ili huyo mume wako asiingie kwenye majaribu, ni wewe kusimama sawasawa kwenye lindo lako kwa kutumia maombi, kwa kutumia maombi. Huna sababu ya kuhangaika na simu yake, huna sababu ya kutafuta meseji zake. Yaani hata ukiiona imeandikwa, halo mpenzi wangu, aisee, nimekukumbuka, huyu mke wangu leo yuko mbali, kwa hiyo tuma meseji sasa hivi nimeshika simu. Isikusumbue. Sema huyo anijui, niko lindoni, mimi ni mlinzi. Piga magoti, itia ile meseji damu ya Yesu, nenda kaifuta kwenye ulimwengu wa roho. Oh, sambaratisha kila kitu, kitaondoka, wala hata ijibu ile meseji. Atakuja kwako to na utamuona kwako muda wote. Hata ukitafuta muda ambao ameenda huko utakaa uone. Kwa sababu nini? Yuko malaika wa ulinzi anaenda kuachilia ulinzi kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Huna sababu ya kuhangaika na vitu vidogo vidogo ambavyo havikusaidii. Maombi ya mke kwa Mungu kuhusu mume yanasikika haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema, nimeumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mmewe. Kama Mungu ameumba jambo jipya, utamlinda huyo mwanamume. Ni lazima akae akusikilize kwenye lindo. Unataka nini? Unataka msaada gani? Sasa anaposikiliza kwenye lindo, hakuoni uko lindoni, hakuoni unaomba, hakuoni unafanya chochote, anaona unanung'unika tu, anaona uko nje ya lindo, unahangaika na simu, uko nje ya lindo, unahangaika na kusema atanikoma, hanijui mimi. Sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumegongewa kengele. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yako. Na ukumbuke, Mungu hapendi kuachana. Na kama Mungu amekuweka kwenye lindo, halafu ukasababisha lile lindo likavunjwa, Mungu atakuadhibu wewe. Kwa maana hiyo ndoa ikivunjika, aliyevunja ni mlinzi, ndiye aliyeachia lindo likapigwa hadi hiyo nyumba ikavunjika. Na anasema kwenye kitabu cha Malaki ule mlango wa 2 mstari wa 16a. Amen. Malaki.